Joto la new manager wa Harmonize linazidi kupanda kwa mashabiki huku mtandaoni. Sasa ameandika kwenye peji yake ya Instagram Harmonize kwamba meneja wake katika kile ambacho amekizungumza kuwa sasa hivi hakuna mtu ataingia bure kwenye show yake, lazima kila mtu alipie. Na tayari toka jana umeona watu kadhaa wameshafanya reservations za meza, kama Madam Rita amelipia milioni 10, Abby Chams ametoa milioni 10 na familia yake, Billnass akitoa milioni 10, Rockstar nao wametoa milioni 10, lakini pia CEO wa Yanga naye amefanya reservation ya meza ya milioni 10 na wengine wengi sana ambao wameendelea kutoa huko. Vunja Bei pia naye ameshatoa shilingi milioni 10. Sasa ameweka hapa Harmonize kwamba tayari meneja wake naye ameshalipia meza ya milioni 2. Ameandika, "My new manager 2M table reserved. 25 December will be a night to remember." Akaweka emoji ya tembo. Imagine, huyu ni meneja gani ambaye ana uwezo wa kulipia milioni 2 kwa msanii ambaye anakwenda kumsimamia ili tu ahudhurie kwenye show yake, na amechukua meza ya milioni 2. Nadhani yale maneno na tetesi za kwamba Salam labda inawezekana akawa ni manager yameendelea kusambaa huko mtandaoni, au sio? Na hii imekuja kutokana na ile video ambayo ilisambaa siku chache tu zilizopita baada ya Harmonize kufanya show huko Zanzibar na Salam kuwa miongoni mwa watu ambao walihudhuria show yake, na ile video akiwa anakumbatiana love tupu imeonekana pale, imeamsha hisia za kwamba pengine inawezekana hawa watu tukashuhudia wakifanya kazi pamoja. Na mimi pia kwenye 2022 so far nilisema inawezekana na sitashangaa kuona hawa wawili wakija kufanya kazi pamoja huko baadaye, kwa sababu kwa kile ambacho kinaonekana huko ni kuwa Salam na upande huu wa Diamond kama mambo hayako vizuri, kama kidogo kuna shida imetokea na kila mtu sasa hivi anafanya kazi kimpango wake. Angalia movement nyingi za Diamond hayuko na Salam, au sio? So let's wait and see huyu manager mpya wa Harmonize ni nani ambaye ameshalipia tayari milioni 2 kwa ajili ya kufanya reservation ya meza ili kuhudhuria kwenye hiyo show ambayo inafanyika tarehe 25 ya mwezi huu wa 12 pale Warehouse Dar es Salaam. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.